Alikuwa anamuomba Mungu, alikuwa anaomba toba. Nasi kupitia maombi haya ya Daudi, sisi ndiyo Daudi wa leo, tunakwenda mbele za Mungu kwa ajili ya toba kwa sababu ya kushindwa kusimamia vema utekelezaji wa mpango mkakati wa kanisa kwa ngazi mbalimbali, kuanzia kanisa la mahali pamoja hadi taifa. Tumemkosea Mungu kwa sababu kanisa, nimesema ni mimi na wewe. Tumeshindwa kusimamia utekelezaji wa mpango mkakati wa mwaka uliopita wa 24. Kwa hiyo tunakwenda kuomba toba kwa ajili ya kutosimamia utekelezaji huo wa mpango mkakati. Tuombe toba kwa ajili ya kanisa la mahali pamoja, kanisa section, jimbo na taifa. Mungu aturehemu kwa sababu tulishindwa kusimamia huo mpango mkakati wa mwaka uliopita. Mungu aturehemu, tunapouanza mwaka wa 25 tuweze kusimamia vizuri mpango huo wa utekelezaji wa mkakati wa mwaka 2025. Tuombe toba kwa kushughulikia tatizo la kupoa kwa kanisa. Kanisa nimesema ni mimi na wewe. Kanisa sio jengo kama tulilokaa. Kanisa linalozungumziwa ni watu, mimi na wewe, ambao ndio tunalijenga hilo kanisa. Kwa hiyo tushughulikie tatizo la kupoa kwa kanisa. Kanisa limepoa, kanisa la mahali pamoja, kanisa hadi taifa limepoa, uamsho umepoa. Ni kwa sababu tumeshindwa kusimama katika kusudi la Mungu. Tumeshindwa kusimama vizuri katika jinsi Mungu anavyotaka tusimame sisi kama kanisa, ili tuweze kuleta moto ndani ya kanisa. Kwa hiyo tuombe, tushughulikie hilo tatizo la kupoa kwa kanisa na kuliachilia mwanya kwa kazi za giza katika maisha ya baadhi ya washirika. Kanisa tuliposhindwa kusimama vizuri na tukaruhusu kupooza kwa kanisa, tukakosa uamsho wa kanisa, tukafungua mwanya wa adui shetani, nguvu za giza zikaingia katika baadhi ya washirika. Kwa mfano mapepo tuliruhusu kwa sababu hatukusimama katika mpango wa Mungu, hatukusimama vizuri kwa nguvu za Mungu na uamsho ndani ya kanisa. Uamsho ukiwa ndani ya kanisa na moto ukawaka ndani ya kanisa, mwanya wa adui hauwezi kuingia ndani ya washirika wakapata na mapepo. Ni kwa sababu waliingiwa na mapepo kwa sababu hatukuweza kusimama vizuri. Kwa hiyo tushughulikie tatizo hilo la kupoza kanisa, na hatimaye maisha ya baadhi ya washirika wakaingiliwa na mapepo, uzembe ukaingia ndani ya washirika, uvivu ukaingia ndani ya washirika, dhambi ikaingia ndani ya washirika, chuki ikaingia ndani ya washirika, uasi ambao ni dhambi ukaingia ndani ya washirika, kwa sababu kanisa lilipoa, halikuwa na moto, tulibaki tumekuwa baridi, hakuna uamsho kwenye kanisa la Mungu. Roho Mtakatifu akanyamaza kwa sababu tulimhuzunisha, hakuweza kutenda kazi sawasawa na mapenzi ya Mungu kwa sababu tulimhuzunisha Roho Mtakatifu aliye kiongozi na mwalimu ndani yetu. Kwa hiyo twende kuomba toba kwa ajili ya kanisa leo. Tunaomba toba kwa ajili ya kanisa zima la TAG Tanzania. Tuanze na kanisa la mahali pamoja, mimi na wewe. Tuliombee kanisa hili ambalo tuliachilia mianya likapoa, na hatimaye shetani akaingiza kazi zake na zikawatesa baadhi ya washirika. Mapepo yakaingia ndani ya washirika, kiburi kikaingia ndani ya washirika, moto ukapoa ndani ya washirika, maombi yalipungua kwa sababu tumeruhusu mianya ya shetani kuingia ndani ya kanisa. Kwa hiyo tuombe, uvivu uliingia ndani yetu, tukashindwa kumtumikia Mungu kwa uaminifu kwa jinsi alivyotuita tumtumikie, kwa sababu tulifungua hiyo mianya na kanisa